Maisha na Saadati TV.
Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, udhkurullaha dhikran kathira, tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa hiyo hivi tulivyofanya ndio kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Hatukukohoa. Watu wasema tunakohoa. Hapana, huku ndio kumtaja Mwenyezi Mungu. Ile la ilaha illa Allah unaweza ukaitaja mpaka baadaye ukashindwa, yani hata kule yale maneno kunyoka vile unavyoenda la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo baadaye unaweza ukatamka maneno mengi, lakini inakusudiwa kwamba bado umesimama katika kalma la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ndugu zangu, tulioingia kwenye hii dua, aliyekaa kwa huzuni kwenye dua hii amepata, aliyeleta mchezo amekosea, lakini hatusemi amekosea, na yeye kapata. Lakini kubwa ni kuwa na subra. Inna Allaha ma'as sabirina, inna Allaha ma'as sabirina. Ndugu zangu, tuwe na subra. Ukiuzishwa usikasirike, jitahidi Mwenyezi Mungu akujalie usamehe haraka kuliko ukafa kabla hujasamehe ama kusamehewa. Usije ukafa kabla hujasamehe ima hujasamehewa. Unaweza ukaelekeza jambo la kheri, lakini mwingine akalipokea kivingine. Ndiyo tarika, si kwamba kila utakalolieleza kila mtu atalipokea kwa vile ulivyolieleza. Ndugu zangu katika imani, hala tuwe na subra. Mambo mazuri hayataki haraka haraka haraka. Waswahili wanasema haina baraka. Ukiwa na pupa pupa sana inaweza ikakuharibia. Ndio maana hata kule kwenye hadithi anatuambia hata kile chakula kiache kidogo kipoe, usikitake na ule ule umoto wake, inaweza ikakuumiza. Vile na moto tu kimetoka jikoni, wewe unafakamia, unashangaa umeumia koo, umetoka vidonda, kesho unashindwa kula, unameza vimaji tu. Sawa eh? Tweni na subra. Subra ndio kila kitu. Subra ndio itatuacha twende vizuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishindwa na subra una mtihani. Lakini mimi najua katika tarika watu wengi huwa wana subra. Tunawakera viongozi wetu, lakini wanatuvumilia, wanakuwa tuna subra. Ndio maana siku moja nilikuwa nawaambia vijana, yule mtu mmoja alikuwa aumwa, mimi au wewe unaumwa, sawa? Ukaenda kwa shekhe, shehe, nimekuja nifanyie dua. Ukifika kwa shehe anakuambia wewe huna ugonjwa, ugonjwa wako ni subra. Yaani wewe unaumwa kweli na uko tight kweli, lakini umekuja kwa mfano hapa, ukija unaambiwa a, wewe huumwi, una maradhi ya subra. Sasa huyu shehe kweli huyu, yaani mimi naumwa, alafu anaambia we maradhi yako sio maradhi mengine bali ni maradhi ya nini? Ya subra. Kwa hiyo yule shehe akaambia yule bwana, mimi leo nataka mkutibu ya maradhi yako ya kutokuwa na subra. Akaambia nipe 3,000 mkutibu ya maradhi. Akatoa 3,000. Shehe akatia mfukoni, akamwambia nifuatishe haya maneno nitakayoyasema, ndio nakuagua leo. Yaani si nyie, yaani yule shehe ndio amwambie yule mtu, sio kasema nakwambia wewe la. Yule shehe sasa amwambie yule mtu, nifuatishe haya maneno nitakayoyasema mara tatu ndio utapona. Jamaa akakaa vizuri akasema leo dua kubwa kweli, alhamdulillah.
Maadamu shehe anataka kunitibu maradhi ya kuwa na subra, ya kutokuwa na subra, ngoja nikae vizuri. Akakaa mkao mzuri wa kukunja miguu vizuri, akisikiliza dua ya shehe. Shehe amwambia, haya, tamka hivi nitakavyotamka. Subra, na wewe tamka subra. Jamaa naye atamka subra. Shehe akamwambia tamka mara ya pili subra, naye akatamka subra. Akamwambia mara ya tatu subra, jamaa naye atamka subra. Aambia sasa umepona hayo maradhi yako uliokuja nayo. Sasa yule bwana baada ya pale akaenda nyumbani kwake, alikuwa amemwacha mkewe. Kufika nyumbani akakuta mlango umefungwa na kufuli. Sasa alhamdulillah, yeye alikuwa na ufunguo wa akiba. Akafungua, alipofungua kule ndani akamkuta mwanaume na mwanamke wako kwenye kitanda. Shehe ikabidi akatafute panga, akasema leo mke wangu kaleta mtu humu ndani, leo nammaliza. Ghafla akakumbuka ile maneno ya shehe subra, akavuta, akakuwa na subra, akatoka nje kuita majirani, majirani ye! Majirani wakatoka huko, wa kwanza kuja ni mkewe. We mama nani we, ndio wewe umeingiza mume mle ndani? Asema mimi nimeamua kwenda kupumzika kwa jirani, kwa vile kule ndani baba yako na mama yako wamekuja, sasa pa kulala hakuna, nikawaachia pale kwetu mimi na wewe. Kumbe ningemuua baba yangu na mama yangu. Subra, eh? Tuweni na subra. Jamaa angemuua nani? Mama yake na baba yake. Lakini yale maneno ya shehe akampa hofu. Ngoja niwe na subra kwanza, nikaite majirani. Kwa hiyo hii ndio subra. Na kwenye twarika humu lazima tuwe na subra. Usipokuwa na subra hutofika mahala. Ukielekezwa jambo hata liweje, lipokee. Ukishalipokea nenda kalichuje, faida yake ni nini, hasara yake ni nini. Tutulizane vizuri kwenye haya mambo, tutaenda mahala pazuri. Mungu akitaka atakwenda siku moja kuwatembelea mabwana wakubwa, tutaenda. Umekaa hapo unaweza ukashangaa uko huko Madina unaongea na Mtume. Wewe kuna furaha nzuri kama kuongea na Mtume? Hakuna. Au kufika tu kwenye kaburi la Mtume, kitu kizuri hicho. Kwa hiyo kila mtu tuweni na subra, tuweni na subra. Ukiudhishwa, ukiona kusema italeta shida, nyamaza. Ndio tunaambiwa kunyamaza ni bora kuliko kuongea. Unaweza ukaongea ndio unakera zaidi. Yaani nimekusemesha ukajibu vingine, ndio utaumia. Sasa shida tu kwenye twarika tunakuwa na subra. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa haya machache, aliyefika kwenye jambo hili Mwenyezi Mungu amjalie kuwa amepata. Aliye mgonjwa Mwenyezi Mungu amjalie kumpa shifa ya maradhi yake. Aliyefanyiwa jambo baya katika mwili wake Mwenyezi Mungu auondoshe huo ubaya katika mwili wake. Kwa hiyo ndugu zangu, sikupewa kuwa mimi msemaji sana, kwanza mtoto mdogo kimwili, afya, hata hali yenyewe inaonekana, hata kanzu sina. Ndio vizuri, mimi sina. Lakini ndio hivyo, ndio dunia ilivyo, tutafika. Kwa hiyo ndugu zangu, naombea vijana, najua kuna mara kingine tunateleza, tunafanya hivi, ndio hivyo hivyo. Hata zile chupa, Waswahili wanasema chupa nyingi zilizo katika jonzi kugongana ndio kawaida yao. Hata lile kreti ile la soda ile utasikia chupa zinapigana kete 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 kete. Ndio hivi, hata tukiwa kwenye umoja lazima itokee hivi mkwaruzani. Kwa hiyo kwa haya machache tumwambie Mwenyezi Mungu, Mungu siku ya leo iwe ni sababu ya kuondosha mitihani yetu. Wote tumwambie Mwenyezi Mungu siku ya leo Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kuondosha matatizo yetu.
Mwenyezi Mungu leo ndio sababu yetu ya kuondosha matatizo yetu. Mwenyezi Mungu leo ndio sababu yetu ya kuondosha matatizo yetu.
Basi Mwenyezi Mungu atuondoshe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Habiballah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Shafi, Ya Kafi, ya Muafi, ya Badia as-samawati wal ardi, ya Malikal mulki, ya Malikal mulki, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Hayyu ya Qayyum, ya Badia as-samawati wal ardi, ya Malikal mulki, ya Dhal Jalali wal Ikram.
Amin.
Nas'aluka an tuqiya qulubana wa absarana binuri ma'rifatika ya Allah, ya Allah, ya Allah, bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Angaza Maisha na Saadati TV.